Sikiliza mwanangu. Unajua mwanangu, unanichukulia mimi kima kinoma noma.
Kwani brother, nini nakosa nini?
Alafu mimi sipo hivyo kama unavyonichukulia babu. Alafu leo sasa nataka mimi na wewe tumalizane kiuni kiume freshi. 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 Freshi yani. Freshi. Oa, sikiliza kichwa wangu. Yaani ule ukaingia chuo cha wazungu afu kichambio tishu. Oa, Bichi boy, nilikuelekeza nini? Nilikupanga nini kuhusiana na mke wangu?
Basi brother, sirudi tena.
Si nilikwambia achana na mke wangu? Si nilikwambia achana na mke wangu? Sasa bali nini? Oa, sikiliza, uliza watoto wote. Uliza, wanatujua si nani. Wewe kama nani yani? Unatuletea si ubla zameni eh? Oa.
Usijitunishe.
Alafu unajitunisha vipi babu? We nani yani? We kama nani? Mbona jitunisha? Mbona jitunisha?
Sirudi tena.
Sasa unajua kuna muda unanifanya mwanangu yani nionekane mtu mbaya kinoma. Amini nakuchana ni mwanangu, yani kuna nyakati unataka kuona mimi upande wangu wa pili upo vipi? Si ndio hivyo? Nimekwambiaje? Unakumbuka swali? Nimekwambia nini?
Nikembea na mke wako.
Ole wako nikuone naye. Ole wako nikuone naye. Oa, nakata masikio, nakata nini?
Masikio.
Nakata nini?
Masikio.
Baba jitunisha stopa wewe.
Shangaa unamwacha mwanangu. Hapo mshamba tu. Hapo kwenyewe. Tuingie pending tuchome kwanza. Oya babu, sio kama tumekuacha, tunakula bangi afu tunakuja. Yaani leo hatuachi chuma chuma. Yaani moto kukanyagia tu. Hapo kwenyewe chome ndichi.
Moyo, moyo, tatizo moyo, moyo, moyo unanitesa moyo, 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 tatizo moyo.
Odi.
Karibu.
Mimi nagonga kumbe upo huko.
Si unajua asubuhi asubuhi saa hizi tulikuwa tunafanya usafi. Karibu.
Asante.
Za asubuhi.
Salama.
Karibu.
Shadia, kuna taarifa nimekuletea.
Taarifa?
Ndio.
Taarifa gani hizo?
Unajua shemeji yako kabebwa na Kelvin.
Shemeji yangu?
Ndio.
Shemeji yangu huyu huyu ninayemjua mimi au ni shemeji yangu yupi?
Nimemwona kwa macho yangu mawili. Tena wamempiga, yani wamembeba juu juu. Shadia, mimi naondoka, maana tu nikuletee hizi taarifa.
Sawa, asante.
Aya, pole.
Asante. Sasa itakuwaje kama shemeji yangu kabebwa? Dadangu huko atakuwaje? Ngoja nimalizie usafi wangu alafu.
Astaghfirullah, hii nzuri wanangu. Oya, hii noma afu mimi nimeipenda. Sikiliza mchumba. Wewe nilikuwa nakutafuta kinoma noma maisha ya kweli. Sikiliza Sekela. Hivi mbona unapenda sana kuumiza moyo wangu? Unajua mimi nakutaka maisha ya kweli.
Hivi we chawa, nikupeleke wapi? Tena ukome, yani ukome tena.
Oya. Mbona kama nachukulia baridi? Au nataka mpaka tutumie nguvu ndo tuonekane lema sela hatuna tabia nzuri au vipi?
Au tumbebe.
Eh?
We!
Acheni noma bwana, tujichengeni. Huwa atuchoresha ujue.
Sema we. We. Takutana tu maisha meusi.
Hapo ndo tutajua tunachamba umbea masela au hatuchambi.
Bwana nenda huko.
Dadeka.
Abe mdogo wangu.
Usilie. Kila kitu kitakuwa sawa tu.
Mdogo wangu, sijui cha kufanya mimi. Maskini Jiga anateseka yote kwa ajili yangu. Na kwa akili za Kelvin ninavyomjua, anaweza kumuua mtoto wa watu.
Dadeka, usijilaumu, kwani wewe huna kosa lolote. Inabidi mimi na wewe tujue jinsi gani ya kumsaidia Jiga na sio kulia.
Mdogo wangu, naogopa. Naogopa sana.
Najua, ila usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Ila leo inaniuma sana.
Naelewa, ila usijali.
Oya Kevin, njoo dakika mwisho kama tunachamba umbea maskani ujue. Au sheria maskani haina kuchamba umbea kabisa. Huyo mtoto unajua kitambo tunamuona kabisa ile kanawili kabisa. Hatujamgusa hata kidogo kaka.
Nini sasa? Nini? Acha shobo. Acha nini? Takuja kubakwa. Sikiliza mwanangu Ashi.
Ndio.
Unamwona mshamba?
Yeah.
Mimi namuita huyu mshamba tu kwa sababu mshamba.
Yeah.
Huyu mimi na biashara na yeye. Yaani paka biashara yangu mimi na yeye tutakapomalizana, mimi namuacha umuni anaondoka. Ila nisipoachana naye mwanangu, ila yeye kumalizana na mimi, mimi usimwache.
Sikiliza sasa Kevin. Una biashara naye gani huyo hapa? Kama ieleweki mwanangu, si tukili tu tupite kushoto.
Ah, si babu. Ila maana mwanangu wewe uelewi kama mimi kwangu mshtakiwa. Huyu mimi namtaka mke wangu.
Ah.
Sijui umeelewa? Yaani nimuone hivi mke wangu macho macho Deka. Huyu mimi ndo namuacha. Lakini vinginevyo, huyu mwanangu mimi naishi naye, afu safi tu. Oa babu, mimi naishi naye afu poa. Yaani hivyo vidali wenzio sisi tunalia nyama.
Wa mpaka poda au vipi mwanangu tetea utozi? Haina kuchamba mjomba.
Sasa unaona tu kama Pande moja ndo anaweza akakurudisha maisha ya juu.
ndio.
Watu kama shamba.
Unadhani vipi? Unapotea maisha ya kweli kwa ajili yako.
Sasa unampiga kisu analala chini. Walete. Sasa hatutaki maisha hayo tena.
Da kweli.
Watoto kibao tushapiga chepe. Hivi hivi dharau. Sasa mjinga kama huyu anataka nirudishe tena mimi bondeni. Sasa maisha mimi sitaki. Mimi nitampiga kisu cha kolomeo chini.
Mapema tu.
Mimi mnyasa atanifanya nini? Huyu si mnyasa tu akuja.
Mnyasa mnyasa.
Oa mwanangu, mimi mke wangu. Yaani mke wangu nikimuona, mimi nakuacha unaondoka. Ila mke wangu mwanangu mimi sijamuona. Haki ya nani mimi nakwambia mimi naishi na wewe. Yaani lazima nizae na wewe.
Hii leta nalia wa kiume kaza, mlete mlamu hapo nachukulia chukulia poa.
Halo?
Yes, hello.
Nakupenda wewe. Nakupenda wewe, wewe. Nakupenda wewe, wewe, wewe.
Tulia. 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 Unatamba umbea au? Tulia. Tulia.
Maskini Jiga anateseka kwa ajili yangu, anaumia kwa ajili yangu. Anaumia ikiwa hayana kosa lolote. Ee Mungu, nafanya nini mimi? Nifanyaje Mungu? Mbona huu mzigo naona ni mzito kwangu, unanilemea. Huu mzigo unanilemea Mungu, nionyeshe njia mja wako, nimechoka. Kila ninachokiwaza sikielewi. Nafanyaje? Mungu, nionyeshe njia. Nikisema niende polisi nitatengeneza tatizo kubwa zaidi ya hilo pengine. Mbona ukiangalia Kevin katoka jela. Oh. Sina namna, inabidi niende huko huko tu, inanibidi tu niende, sina namna, maana najua nikishafika kule Kevin lengo lake kubwa ni mimi. Nikishafika najua atamwachia, atamwacha huru Jiga, atamwacha huru aende na maisha yake, nikamwokoe. Nachoka mimi, sielewi mwisho wa haya. Inabidi niende tu, naenda, sina namna, naenda huko, sina namna, sina namna, naenda. Najua nikifika Kevin atamwacha, atamwacha tu, naenda. Ee Mungu, naomba mja wako niangalie ninapoenda. Mungu, naomba ukasimame unisaidie, haya matatizo yakaishi. Naomba Mungu wangu, nakuomba mja wako nalia mbele zako Mungu, Nakuomba.
Huyo demu mwanangu alikuwa anachukulia baridi maisha ya kweli ujue. Afu akujua kabisa kama si ndo champion umbea.
Kabisa.
Ya. Tia taxi bega mwanangu geto. Tumejishindia vya kujishindia mashoni yao tukasebenza. Sisi ndio watu wabaya.
Sasa kumbe ni
Wadhani vipi? Sema unajua nini mwanangu malume?
Yeah.
Jaba zake hivi sasa hivi ananichanganya kinoma akili yangu. Yaani yule mshikaji mwanangu kamweka anamwangalia angalia tu mpaka leo. Ah, sio kweli. Sio kweli.
Mimi ndo nimeshangaa mwanangu. Hadi sasa hivi tuko tushapiga mazingira ujue tunatafutwa mtaani ujue sasa hivi.
Ya. Sasa hivi kwa mtafutano.
Sasa kumbe ni kabisa.
kila mtu ashachukua njia ya kwenda
Tana pakaliki.
Sema nini? Kwa sababu hapa issue yake binafsi. Acha tuone mwisho wake. Ijeshe tu tuone panapovuja. Da. Tunafezea maisha yetu tunaonekana kama tunachamba maskani huo.
Abija.
Tembeze sasa.
Hiyo
Unataka nisahau nini utoke wote?
Labda bwana.
Maisha gani haya?
Dada.
Be.
Mbona uko hivyo, una shida gani?
Acha tu. Yaani nasikia kichwa kinaniuma. Sasa nasikia na moyo mzito. Yaani sielewi.
Au tuende hospitali?
Hospitali hapana. Ila nilikuwa naomba ukanichukulie dawa. Na imani nikimeza hizo dawa nitakuwa sawa.
Sawa. Dawa gani?
Naomba kanichukulie panado.
Blaza, kazi zetu hizi hapa.
Asi maisha mbala zungu live. Halo halo, si ndo haya?
Ndio. Katika pitapita zangu zile, si unajua tena mimi mtu wa hapa. Kachukua kama nne hivi. Kwa hiyo nyingine hapa lakini ushajichagulia mwenyewe kabisa, hii siwezi kukugaia. Hizi hapo utamalizana nao mwenyewe mwenyewe, alafu unajua utanipa shilingi ngapi.
Kwa nini sasa?
Ndio maana kuletea hizo tatu hapo.
Wewe hapo kwenyewe unataka mimi nikupoze bei yako?
Kwao ni kevi, afu bouncer wangu ndugu yangu nipatie 200 hapo.
Acha mambo yako wewe. Unaona maisha? Haya yenyewe mimi nampa mdogo wangu anaingia road afu anaenda kufosi. Afu poa tu. Kula 50 50. Vipi mzee, mbona lesi sana?
Baridi.
Anaendeleaje huyo mshamba?
Ah, balia bado kalala ndani hivyo.
Kalala?
Kalala.
Sikiliza. Unajua kwa nini nilipewa jina la Meja?
Ndio nielekeze.
Kuna kitu nahisi hakiko sawa. Oyo. Shika hizo simu nakuja tunafanya biashara. Tulia mdogo.
Bora hata nimekuona Sekela. Huwezi amini, yaani hapa nimetembea mpaka nimechoka. Namtafuta Dadeka na sijui kaenda wapi, maana hajaniaga. Vipi huko umemwona?
Dadeka mimi nimekutana naye na anaonekana ni mtu aliyochanganyikiwa sana.
Ni kweli kachanganyikiwa, yuko sawa. Basi naomba tuende tukamtafute.
Ah, sawa.
Oya. Unajua mwanangu mimi nishachoka kukulea babu. Yaani nimechoka. Alafu sasa. Yaani mimi na wewe leo tunamalizana, nimechoka kuvumilia mwanangu.
Kevin. Nakuomba. Naomba usifanye hivyo Kevin. Nakuomba usifanye hivyo.
Deka mpenzi wangu. Nilijua tu utakuja kuniokoa.
Naomba muache. Nakuomba usifanye hivyo. Nipo hapa kufanya unachokitaka.
Usemaje Deka? Deka, unajua mimi ni kiasi gani nakupenda?
Oya, unaongea nini wewe?
Jiga. Huyu bado ni mume wangu. Hata hivyo alikuwa hajanipa talaka. Mimi naye tulikuwa tunaishi tu. Nakuomba Kevin, mwache aendelee na maisha yake.
Malume. Baridi mfungue.
Nenda mwanangu. Nenda mwanetu. Yaani mwanangu mimi nakumaindi kinoma noma yani. Sema wewe hujui tu. Yaani mimi nakumaindi kweli. Nini? Unalia nini? Sema haya yote ujue umetaka wewe. Afu nakupa dharau. Wewe mwenyewe unaelewa mimi kiasi gani nakupenda.
Uko na sababu ya kufanya hivyo.
Au vipi? Njoo. Unalia nini sasa? Ha?
Moyo, moyo tatizo moyo, moyo, moyo unanitesa moyo, moyo, moyo tatizo moyo, moyo unanisumbua moyo.
Umewezaje kutoka?
Deka ndiye amenisaidia.
Deka kivipi?
Yeye ndo amekuja. Amenikuta amenifunga, anataka kunichoma kisu. Ndo akawa amemuita yule Sunana anajiita Sukevi. Ndo akawa ameniacha.
Sasa yeye huko atakuwa salama?
Nesi atakuwa salama.
Au twende polisi?
Deka amesema hayo yote tuache. Yeye kwa alipo atakuwa salama. Na sioni sababu ya kuendelea kufuatia hili swala. Mambo tu tuliache. Mimi nikapumzike.
Sawa.
Moyo, moyo tatizo moyo, moyo, moyo unanitesa moyo, moyo, moyo tatizo moyo, moyo unanisumbua moyo. Nilisema sitapenda tena, lakini moyo wangu ulinisaliti tena. Kila nikimuona mapigo yanaongezeka, na mawazo yake kichwani hayanipunguki. Najaribu kusahau lakini siwezi, moyo wangu kwake bado umefungwa. Usiku na mchana nawaza yeye, ndiyo maana leo naimba hivi. Moyo, moyo tatizo moyo, moyo, moyo unanitesa moyo, moyo, moyo tatizo moyo, moyo unanisumbua moyo. Kwa nini moyo upenda bila ruhusa? Kwa nini moyo huumia bila kosa? Nimechoka kulia Kwa ajili ya penzi, lakini moyo bado unamkumbuka yule mpenzi. Nauliza nafsi yangu nifanye nini, maana moyo umenigomea kabisa. Nikitaka kuondoka unanirudisha. Tatizo langu ni wewe, moyo, moyo, tatizo moyo, moyo, moyo unanitesa moyo, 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 tatizo moyo, moyo unanisumbua moyo, moyo, yeah. Wewe ndiyo chanzo cha maumivu haya moyo, yeah. Lakini bila wewe siwezi kuishi.
Shadia kipenzi changu.
Abe.
Mbona unakuwa hivyo? Usiwaze sana.
Lazima niwaze. Yule ni dada yangu.
Sawa, ni dada yako. Mimi na imani atarudi, kwa sababu Kelvin anampenda sana, hawezi kumfanya kitu chochote kile kibaya.
Sawa, nimekuelewa.
Unajua ukiwaza sana utaumwa.
Sawa rafiki yangu, asante kwa ushauri na asante kwa kunifariji pia.
Sawa basi, cheka tu hata kidogo, mimi enjoy.
Jamani mdogo wangu. Nashukuru nimewakuta salama. Si nilikwambia? Mdogo wangu, nisamehe tu. Sikuwa na budi, ilibidi niende. Nisamehe tu kwa kukimbia mdogo wangu. Ukiangalia nilikuwa nishapewa onyo niende mwenyewe. Najua ningekwambia usingekubali, nikaenda peke yangu. Lakini hata hivyo nashukuru Mungu limeisha salama. Lakini nimkuta kamjeruhi sana mtoto wa watu. Yaani na ningechelewa kidogo tu, sijui ingekuwaje. Lakini kwa sababu Kelvin ananipenda na alikuwa ananihitaji mimi, nilipofika alikubali kumwacha, na kwa sababu nilifuata matakwa yake aliyokuwa anayahitaji. Lakini hata hivyo mdogo wangu, nimeamua nirudiane na Kelvin.
Umerudiana na Kelvin?
Ndiyo mdogo wangu, sikuwa na budi, ilibidi nifuate vile anavyotaka, ili mradi tu amwache huru, maana nisingefanya hivyo, yaani kingetokea kitu kibaya sana, angemuua mtoto wa watu, ingekuwaje wadogo zangu eh?
Sawa dada, uamuzi ni wako. Kama umeamua iwe hivyo, sawa, hamna shida.
Sawa. Hata hivyo nimekuja kuwaaga, nahitaji kwenda nyumbani nikapumzike. Nataka nikapumzike kwanza kidogo, moyo wangu utulie, akili yangu itulie. Nitarudi mdogo wangu, sio kwamba naenda moja kwa moja.
Sawa dada, hamna shida.
Naomba mbaki salama, na huu upendo uliopo hapa naomba uendelee. Nyie wote wadogo zangu, nawapenda.
Sana. Najua nitaumiza sana ndugu zangu. Njia rahisi ya kumwepuka Kevin ni kifo, na ni bora kufa naye, maana nikisema nimuue yeye, mimi nitaenda jela, na nikisema nife mimi, atabaki kuwaumiza wengine na wasiokuwa na hatia. Ni bora kufa naye ili kuwaacha wengine wakaishi kwa amani na kwa uhuru. Naomba mnisamehe ndugu zangu kwa haya maamuzi, na naomba Mungu unisamehe kwa haya maamuzi ninayochukua. Nisamehe sana Mungu wangu, naomba unipokee. Kwaherini ndugu zangu. Karibu mume wangu.
Asante, usijali. Na mke wangu.
Abe.
Leo mbona umeniita mapema sana?
Mume wangu. Leo nasema nikuandalie chakula. Si unajua Jumati. Na nilikumisi sana.
Kweli?
Mume wangu jamani, hata kusali. Ndio spidi.
Mambo mengi mke wangu, muda wa maakuli.
Bismillah.
Asante. Mke wangu bwana. Nakupenda sana kwa sababu wewe. Vipi? Mbona ule?
Hamna. Vipi mama?
Nisaidie maji.
Maji nini sitakuwa?
Nisaidie maji kwanza. Ngia hapa kikombe.
Kula mume wangu, ulikuwa na njaa sana, tumbo limeshtuka.
Tumbo linaniuma.
Njaa itakuwa njaa. Sababu kula asubuhi.
Nilikula lakini sidhani kama ingeweza kunivuruga kiasi hiki.
Hivyo itakuwa vidonda vya tumbo. Kula litakasa.
Tumbo linauma unajua Deka.
Tumbo, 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 tumbo mke wangu, tumbo.
Ah! Ah! Ah!
Sumbua moyo. Nilisema sitapenda tena, lakini moyo wangu ulinisaliti tena. Kila nikimuona mapigo yanaongezeka na mawazo yake kichwani hayanipunguki.